Basi kama kaka Sama anakuwa anakuja Reform Classic, ongea. Ah, okay.
Ah, sole, sole nilikuwa naongea na simu, sole. Hata mwenyewe sina muda, nimepanda tu dakika chache tu niondoka. Kama kulikuwa kuna mtu anaongea, niliona alikuwa anaongea nani pale?
Karibu. Ah, ah.
Sole, sole, sole.
Kashamaliza. Tunakuja na ndio maana tukaomba upate muda kidogo uongee kama utaendelea na maana tunakujua ni wakuja na kusepa.
Ni kweli, ni kweli. Kwanza wazima wote.
Karibu.
Okay,
Wazima kabisa, karibu kakaangu.
asante, asanteni sana. Ngoja nisome kichwa cha habari nilikiona hapa cha hii mada, si kimeenda wapi? Niliona hapa imeandikwa mada, siku ya wanawake ina maana gani kwako? Okay, siku ya wanawake bana ina maana kubwa sana. Kwanza tuwape pole leo wamekamatwa, yani kwa vitu ambavyo vya kijinga, eti wanaenda kufanya fujo, wengine wameandika wanataka kwenda kupindua. Sasa hata haieleweki. Lakini nimeona wanawake wa kwenye baadhi ya makanisa wamesherekea, watu wa CCM na muuaji mwenyewe anatoa baraka. Ametoa baraka za nini? Huyo muuaji anayosema kwamba heri ya wanawake wa kazi gani wakati umeenda kuwaua wengine? Hao leo hao wengine wamepata madhara. Katika wote waliokamatwa lazima mmoja ataondoka tu, atakufa. Ina maana hapo tunahesabu kaua hata mmoja leo katika hii maana kuna kiongozi wa Chadema anasema waonekani 1,000, si watu 1,000, eh? Sasa hebu fikirieni nchi gani hiyo? Alafu mtu inakuja hapa inasema kwamba eti ni mtu inakuja hapa mingine inapiga piga kelele hapa inadai kwamba eti serikali ya maana. Ina maana gani? Yote ni mauaji tu, hakuna serikali, ni majizi tu na mauaji tu. Anatoka hapo eti mkuu wa nchi eti area sikukuu. Sikukuu gani umeua watu huko, umeenda umewapiga na mabomu huko? Hivi Watanzania ni wazima kweli? Nyie Watanzania mnao support hii serikali ni wazima kweli? Hao wa Chadema wanakosa gani? Wale wa mama wanakosa gani? Wameshona vitenge vyao waimbe. Tatizo serikali haitaki kukubali kwamba haipendwi. Mfano mmeuona kwa Mwigulu Nchemba, ni serikali haitaki kukiri kwamba haipendwi. Iweke wazi, kwa nini hatupendwi, tufanye nini? Serikali inaibia inadhulumu watu tu. Nilikuwa naangalia hapa klipu moja ya mama mmoja leo, mama mmoja anakusanya maplastiki. Imeniuma kweli hiyo clip, nilikuwa naiangalia hapa, iko Instagram. Nimejaribu kuidownload, labda nitaiposti hata huko kwenye posti ya mambo ya siasa au na ukule kwa naweza nikaiweka hata pale kwangu kwenye safari safari. Mama mzee kama ana miaka 65 hivi anakusanya michupa yale ya maplastiki, kayabebelea mengi kweli kweli, na yale naenda kupata labda buku tu, lakini kazi alionayo ngumu kweli. Mpaka kuna dada pale na kisaruni kamuita, ambia mama, karibu unywe hata soda. Angalia maisha ya Watanzania yalivyo magumu, maisha ni magumu kweli. Hiyo video ipo, nimeiona sasa hivi, nilikuwa naiangalia hapo na moyo unaniuma tu. Ni mzee kama ana miaka 60. Angalia maisha ya Watanzania yalivyo, alafu wamama wanajitokeza wamegalamika, wameuza visamaki vyao, wametembeza vimiogo, akaamua tu kushona sare ya Chadema please, hata siku ya tarehe 8 asherekee. Unaenda unamcharaza bakora, unampiga mabomu. Yani saizi hii serikali haithamini hata wanawake, haiwathamini kabisa. Alafu yasemekana wanakaguliwa na wanaume kule Musoma, wanawake wamekaguliwa na maana wameshikwashikwa machuchu manini na yale mapolisi. Mapolisi yamekamata kamata leo maziwa ya wadada wa Chadema wote. Hii si ni kudhalilisha? Hebu fikirieni, hii ni nchi eti inasema ina demokrasi na bado inapambana kule kwenye Umoja wa Mataifa eti isamehewe. Hivi mimi nimekaa nimejifikiria kitu kimoja, nimegundua hawa wanatakiwa watoke madarakani na Mungu. Nimeona hii ni kitu kama hicho, yaani Mungu anawalazimisha watoke madarakani, ya kwamba hataki kuwapa hekima. Mungu kawanyima akili kabisa saizi ile nzuri, kwa sababu wako wanapambana kule, lakini akili wamekataliwa na Mungu ili watoke. Mimi nahisi kitu kama hicho wakati mwingine haiwezekani. Bado mmeua watu 10,000, bado kuna mwingine mmempeleka akachomwe sindano afe Kenya, bado mmekamatwa na limeri la madawa ya kulevya na bado mnaongeza kesi tu.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawa watu wameshawekewa na Mungu akili kwamba msikengeuke tena, msiwe wazuri tena mpaka mtoke, kwa sababu saizi wakiwa wazuri watapata cha kusema, sisi tutatulia. Hawa wameshalaaniwa saizi wasiwe wazuri. Tupigilieni misumari hapa hapa, tusiache, tupigeni hapa hapa, tuwatandikeni hapa hapa. Hao wameshawekwa akili ya kutojielewa. Kuna limoja nimeliona leo eti mimi naweza nikaita mdahalo na Heche na Tundu Lissu. Pumbavu kabisa wewe UVCCM, una akili timamu wewe? Mwenzako anasimama kwenye Umoja wa Mataifa kule anahutubia, wewe unaweza wewe UVCCM? Pumbavu kabisa, mnajikweza tu. Wanamjua wazungu kule, anatoa speech za maana, ana speech Tundu Lissu ana speech ambazo zimeshaenda mbele, yaani speech ambazo ndio zinatokeza sasa hivi. Nimesikiza hadi speech ya haya mapigano ya Irani, nikashangaa anatoa vitu, nimeenda kuvisoma, ndivyo vilivyo. Ukiwasikiliza hata madada wa Kiirani wanaenda sawa na Lissu wanaposema. Ana speech nyingi tu hata za bungeni ukiziangalia ndio yanatendeka saizi. Alafu anajitokeza mtoto wa UVCCM anasema naomba mdahalo na Tundu Lissu. Wana akili hawa? Hawa ni uzima hawa? Kupata kichwa kama cha Tundu Lissu saizi kwenye nchi yetu ni mpaka labda si tuchukulie mfano kama Pele wa mpira, kwa wachezaji wa mpira wakina Pele wale walikuwa wanafanya miujiza, amechukua kombe la dunia mara 4 si mfululizo. Watu kama wale hawatokezi tena, wanakuaga wa mara moja moja tu, kama walivyotokeza wakina Ronaldo na kina Messi, wanatokeza mara moja moja tu, wanapotea watu wa hivyo. Ndio Tundu Lissu kwa Tanzania, wanatokezaga mara moja moja watu kama hao, hawaonekani tena, lakini tunamuona kama vile ni muuaji, tunamuona kama hafai, alafu baadaye tung'ang'ane kusoma mahistory. Alitokeaga Mtanzania hapa, pumbavu kabisa. Mtukuzeni saizi yuko hai. Mnawaonea wanawake wa Tanzania sana. Hawa Chadema wanakosa gani? Na wale CCM wana faida gani kwenye nchi? Wana faida gani kwenye nchi? Nchi wa mama ndio wanakusanya madumu ya matakataka hayo, kwa sababu hawana pesa. Pesa zote mnawapa kina Abduli, mnawapa kina Angela Kizinga, mnawagawana kina Masauni, mabilioni mabilioni. Hawa wanawake hata hao wenyewe wanawake wa CCM zaidi ya kushonewa uniform na kwenda kujazwa kwenye malori, mnapata nini kingine kwenye CCM? Mmetumika kwenye kampeni mpaka mmevunjika viuno, mkasahau na vya kukojolea. Leo mnafanya nini? Mnaenda kuwatandika wenzenu, mnasahau nyewe mlikuwa mnatumika kwenye malori. Nyie wanawake mliopo hapa ambao ni wa UVCCM
Wape AK,
mmetumika kwenye malori kampeni zote na mmekufa. Wamekufa vijana wangapi? Wanafunzi wamekufa kule kwenye ile wilaya aliyokuwako yule Mpina, lilianguka lilori likaua wanafunzi wale waliokuwa wameenda kwenye nani kumsikiliza muuaji. Nani ameshafuatilia ile kesi? Na matrafiki hawa, kesi ngapi kwenye kipindi cha kampeni maroli yamebeba watu? Nani amekamatwa? Nani kashtakiwa? Yaani sheria ziko kwa Chadema tu. Yale malori yanaruhusiwa kubeba watu. Leo Chadema ungewabeba hawa mama kwenye malori yote, mngewafunga jela. Hii serikali nakwambia, ikitoka hii tutamaliza watu wote. Na Chadema wamesema waui watu, tutakuwa tunawapeleka uwanja wa Mkapa, tunawaingiza kwenye pipa, tunawacharaza bakola mbele ya watoto wenu. Sisi hatuwaui.
wape dawa.
Sisi tutakuwa tunaingiza kwenye mapipa, tunawatoa kama hivyo kwa wanapiga sungusungu, tunacharaza pale viboko 24 vile vya ngozi ya ng'ombe. Unaambiwa tu haya, kwenda kuua. Sisi hatuwaui, tuwaulie nini? Dumbukiza tu kwenye nani mle, charaza mara, unaambia kimbia huko basi, na kuyafilisi, amna kuyatoa roho, lakini yenyewe unatutoa roho. Angalia kama hapo mlipoenda kutaka kumuua yule mwanaharakati Kenya, mnakwenda kumpiga sindano mtu afe. Angalia sasa mnavyozalilika. Lile Zanzibari na mandevu na kaptula kake, angalia na mandevu yale, sijui hata yanyoa lini. Angalia anavyoaibika. Na lile lingine lile na kitumbo kimejazana tu pale pale, sijui hata maaskari wanapewa vyeo gani hapa. Askari hawana hata afya, sijui wanapeana ndugu tu. Na Kenya mkiwaachia hao watu urafiki unaisha. Mkiwaachia hao watu urafiki unaisha. Wa kwenu waliingiziwa mamiti kwenye matako.
Wa kwenu waliingizwa mamiti kwenye shauri zenu nyie Kenya. Mliopo hapa wa Kenya, shikilieni hapo hapo, na mkienda kwenye mahakama yazomeeni yale, yazomeeni kabisa, pigeni mapicha, turushieni, yaambieni na yale mafungwa ya mle yawapige. Wewe Mkenya mwenye lindugu libo ambao umefungwa pamoja, liambie moja lijifanye chizi, piga mangumi huko, jiambieni, kwa sababu ni ujinga huu. Hawa ni wajinga. Askari anasimama kwenye nani kabisa, kwenye mbele ya watu anasema tumewakamata Chadema wanafanya fujo. Vibinti kabisa virembo nakwambia vinajitembea kwa vimejipodoa vinaenda kuteka nchi wapi? Vibinti vimevaa vingine mpasuo vinaenda kuteka nchi wapi? Ni wivu, ni wivu kwa sababu Chadema wana nguvu kwenye nchi. Chadema ndio chama kinapendwa Tanzania. Chadema ndio chama kinapendwa Tanzania, na Chadema ndio tuko nao sisi. Sisi tuna mlengo wa kufanana na Chadema, sisi tunaopiga nondo hapa. Na nyie wapiga nondo msije mkawa mnawachukia Chadema, kwa sababu tunafanana mawazo, tunafanana fikra na tunataka kile kile kitu tunachokitaka. Kwa hiyo hata ukiona wanakuja hapa tuwape sapoti. Maana kulikuwa kumeanzisha wimbi moja zamani la kijingajinga hapa. Oh, hatutaki tuungane na wanasiasa. Nyie mna nguvu. Nyie mna nguvu hapa kuwazidi wakina Mwaipaya. Nyie sisi hapa hapana, tuunganeni tena. Sasa hivi sisi tumerudi nyuma kwa sababu nini? Tumeanza umamluki na kosa tulilofanya, na mimi nikiwemo, kosa la kugawa hela. Kosa la kugawa hela kwamba oh, mimi nalala kwenye mti, hilo tulilifanya kosa. Hilo tunaomba msamaha. Hilo ni kosa. Ni kosa tulilifanya. Tuligawa hela kwa majizi. Tulilifanya kosa lile. Hatutarudia tena upumbavu huo. Kama mtu yuko kwenye upande wa mageuzi abaki, ana hela akabebe madumu au abebe mafriji mabovu, kapime uzito. Kama mnakuja hapa kupiga nondo kwa ajili eti kwamba Nuruvazi ataanzisha hela kuchanga, subutu, sahau, nenda CCM tu. Nenda CCM. Kama wengine mlikuwa mnakuja kwenye nondo kwa ajili kwamba utaanzishwa mchango, sahauni. Sahauni. Mchango utafanywa kwa mtu mwenyewe binafsi. Umenifuata private kaka Sama na njaa. Hapa nitakurushia ka 20,000 au elfu. Wala la kuja hapa ukapanda kwenye live eti mimi jamani, mimi ni mpambanaji. Kwenda zako, ni majizi tu yote. Mapumbavu na nyie tulio wapi? Ni majizi. Majizi yote yameiba iba tu, yote yameiba hela. Hakuna hata limoja lililostaarabu. Na yote yamekimbia kwenye mdahalo. Hakuna hata mmoja aliyopo. Tulioyapa hela yote mbio. Shenzi type nyie, shenzi zitaisha. Ni kweli, sio uongo. Ushahidi tunao. Ushahidi tunao. Tusiongee sana huko, turudi kwenye mada yenyewe inaposema ya kuhusu wanawake. Wanawake wameonewa sana, hasa hawa wa Chadema. Leo wameonewa sana. Alafu ukiangalia hata huyu anayeongoza ni mwanamke, lakini ukiangalia sekta za kike zote mbovu. Niliwaambia kuna siku nishaenda pale Mwananyamala kupeleka msaada. Kabinti kalikuwa kamejifungua mapacha, kamelala chini tu pale. Tukakapelekea msaada. Akana chochote nini kila. Hebu angalia serikali hata ikajali. Nchi zilizoendelea, binti wa miaka 14 akijifungua mapacha, kwanza anahudumiwa na serikali tu, hata vile vitoto mpaka miaka 3 4. Lakini kameachwa pale. Sikupeleka hela nyingi, lakini ni msaada nilitoa. Nilipeleka msaada pale kama 100,000 na inatosha. Katanunua vichupichupi vya mtoto na nini. Serikali inatoa. Serikali haitoi kitu. Serikali haitoi kitu, wanalala chini. Ukienda kupiga picha unakamatwa wewe, piga picha ili nini? Ili vitanda vikanunuliwe. Hii serikali niwaambieni, hii serikali mtakaa hivyo hivyo kila siku tu mnaishangilia. Wanaofaidika ni hao hao walioko wabunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Nyie ndio hivyo. Miaka 65 anaokota makopo yule mama, madumu ya maji, kukusanya makopo hayo ili upate hela ya kula. Nakwambia unaweza ukajaza container. Hiyo ni biashara gani? Wanawake wanateseka sana nyumbani kwa sababu wanawake ndio wanaolisha familia.
Wanawake wengi wanateseka. Ukiangalia sasa hivi familia nyingi za Dar es Salaam, manaume mengi yamekuwa masenge. Mwanamke ndio anapambana kuiendesha familia, mwanaume anafanya tu vidole juu tu na kufungua ma TikTok. Eti nimeona na mwanaume lingine linafundisha eti namna ya kutembea kimisi. Hii hebu tucheke kwa mashine. Weka mashine. Hebu weka mashine hii. Hii hatuachi itupite hivi hivi. Weka mashine. Tucheke kwa mashine. Eti mwanaume anafundisha namna ya kutembea kimisi. Eti na miguu miwili tatu mbele, unageuza kashingo kidogo. Pumbavu kabisa. Eti ajira. Angalia wanaume walivyo. Angalieni. Wanawake ndio wanapambana saa hizi kuziendesha familia. Mwanamke anaenda kukopa kwa mangi, kadaftari kote kamejaa majina ya yule mwanamke. Kwa sababu yule mangi hawezi kumkopesha mwanaume hajui anafanya nini. Anamkopesha mwanamke kwa sababu anajua anatembezaga vipande vya nazi. Kwa sababu anamuona mangi ampi mwanaume. Akienda mwanaume sitaki, akija mwanamke anamuona, si anamuona anapita pale mangi za asubuhi amebeba kakarai kake ka vipande vya nazi. Kwa hiyo kale kadaftari kana jina la mke tu, kana jina la mke. Sikiliza vitu vinavyonunuliwa pale, mtawahurumia Watanzania hasa wanawake. Sikiliza vitu, naorozesha vitu. Kama majani ka chai kale kadogo, sijui ni shilingi ngapi, ka 200. Tule tunato, yani majani inanunuliwa, afu yule mangi anakuwa anatoa anaweka kwenye tu plastiki. Ameandikiwa pale kama majani ka moja sijui 200. Kasukari kale kaliko fungwa fungwa kale. Kaunga nusu bei imeandikwa pale. Nipe na nyanya mbili. Yani zimeandikwa andikwa kale kamlo kanatimia. Vimeandikwa andikwa pale tu vitu. Yani vimeandikwa andikwa tu, inakuja labda buku. Buku hiyo. Ili wale watoto wamalize kula. Yule mama anapambana kule kwenda kutembeza vipande vya nazi. Na mafundi gereji anapiga piga matako ya yule mama. Bila kupiga piga ayanunui nazi. Hebu vunja hiyo, vunja. Ndio hivyo. Na akienda amevaa manguo ambayo hajambana ayanunui nazi. Yanataka avae amebana. Yani yawe yanalizika anamwangalia. Angalia yule mama anatoka kule kuzalilika. Anatoka anapitia kwa mangi. Kuangalia kadeni kamefika shingapi. Anapunguza pale jero, anachukua chukua watoto wake wakale. Lili mwanaume liko kule eti linafundisha namna ya kutembea, namna ya kutembea kimisi. Hebu angalia. Ndio maisha nimeona leo kwenye mtandao. Nimeona kwenye mtandao. Yamekuwa mengi kweli kweli. Tangu umeingia huyu mama kaingia, kwa sababu huyu mama kaingia, yaani masenge yamekuwa mengi na masagaji. Hayapigwi, hayaulizwi. Saizi mama yanabusiana tu. Kwa sababu nini? Mwanzilishi si yupo. Ana tatizo. Na yeye anafurahi akiangalia anapata kamsisimko. Kwa hiyo inabidi anaacha tu. Ni kweli. Saizi Dar es Salaam yote manaume ni masenge mengi. Mengi yanapaka lipstick. Mengi tu. Kama lile lina bitito. Hivi kweli kama ingekuwa serikali iliyoendelea lina bitito ni la kuacha kweli ilikae tena linavaa mamikufu ya na mapicha ya Samia linavaa. Hapo nendeni kwenye peji yake mkaliangalia, limejipodoa, limeweka ma lipstick na mke wake wamepaka.
Jamani, mkombozi
Wanafundisha uanisi.
jamaa mkomboa mzee amekaa chini, alafu na wale wenye mabomu wale jamaa hajapiga alafu yahepa, hata hujui kupiga.
Wanafundisha uanisi. Eti Tanzania inafundisha uanisi na anaachwa tu kwa sababu kaweka mbele mapicha ya rais muuaji. Hajawahi unaenda kukamata mabinti wa Chadema unaliacha lina bitito. Na hayo yanayofundisha staili za kutembea eti kwa madaha. Hebu fikiria. Hiyo ndio nchi ilipofikia hapo. Mwanamke anapopambana, angalia hiyo kula ya mwanamke. Alafu ukiangalia nchi yetu ina madini mengi, kila kitu yapo. Na kila siku ndio ninapowaambia pato la Mtanzania kwa mwaka ni 2,700,000. Hata kwa mfano huyo mwana anayeuza nazi, sidhani kama anazifikisha hizo. Huyo anayeuza nazi sidhani kama anafikisha hizo 2,700,000. Yaani maana yake kwamba yani yule mama anaenda anauza hivi vipande vya nazi kila siku, anarudi jioni anaandika labda amepata 2,000, anaenda tena kesho hivyo kwa mwaka mzima, yani ndio zijumlishe zile hela anazopataga ndio itimie hiyo 2,700,000. Kwa hii biashara ya nazi sidhani kama anazifikisha. Ana watoto wanne hapo. Li mwanaume ndio hilo linafundisha huko staili za kutembea kwa madaha, halina mpango wowote.
Limekaa naye ile miaka mingapi, 10, lilivyoona halina hela likaamua lipigwe miti. Ndio sasa hivi anafanya hivyo mwanaume ya Dar es Salaam. Sio kwamba eti yanakaa, akishaona familia imemshinda linaona yenyewe lio li mwanamke tu. Saizi wanawake ndio wanapambana sana, hasa pale Dar es Salaam. Nimemwona huyu mama huyu anabeba maplastiki, wenda ameachiwa wajukuu. Na saizi ili nyumbani hakuna wa kusaidiana. Huu mwezi wa Ramadhani na Kwaresma kwa nchi kama hizi za hapa Ulaya watu wao wanafaidika sana. Kwa nchi kama za Ulaya hao ambao ni wao ambao maskini maskini wanapata raha sana, hasa kipindi kama hiki cha mambo ya Makwalesima mwezi wa Ramadhani wanafaidika, lakini nyumbani wanazalilika tu, hakuna anayefanya hivi. Serikali yetu inashindwa kuwahudumia hata wale mahomeless tu pale, hata kwa mara moja kwa mwaka, mara moja kwa mwaka inashindwa kweli. Serikali tu ikatuma, zungukeni mjini, mkiwaona watu wanaokusanya maplastiki, mkiona mtu anafanya kazi ambayo unaona sasa iko tafu, mpeni pesa. Serikali haishindwi kufanya hivyo, lakini leo unampa mtu Babu Tale milioni 200, Babu Tale ambaye kichwani ana zero. Anashindwa kweli serikali kuchukua hata kabajaji kuzunguka tu mjini kuangalia watu wanaopitia changamoto, ukawa unawafika unawaambia una shida gani, chukua hata hii hapo uongezee kitu fulani. Tunashindwa. Hawafiki hata 800 au 1000 pale Dar es Salaam ukizunguka, hawafiki. Hao wanaookota okota mavitu kwa sababu wengine wanaona aibu. Hao wanaookota okota unaweza kukuta wanatumwa, wengine wanatumwa, anapeleka na yeye anapewa posho, ajui hata inapouziwa. Wengine wanatumwa, unamkuta tajiri yupo tu ameweka na yakusanyaga tu hayo maplastiki anakusanya. Yeye yule anapeleka, maskini anapata ka 500 anarudi. Hali ni mbaya pale nyumbani. Wengine wanaona aibu. Kwa mfano kama saizi dada zetu wanapitia changamoto. Saizi kuna pale darasa umalaya umeanza upya wa majumbani nasikia. Saizi hawajiuzi ile ya kwenda mkajipanga foleni kama zamani, sio hiyo wapi. Saizi wengi wanafanyia ndani, tena anavaa tu vizuri tu, mama ana hijabu yake vizuri tu. Wanatumia mabodaboda. Bodaboda ndio wanatumika. Namba za simu tu anapigiwa anakuja. Yaani mama anatengeneza tu kitanda chake kizuri basi. Kwa siku anagongwa na wanne watano, watoto wamekula. Angalia maisha hayo ni kwa sababu ya serikali. Hayo maisha ni kwa sababu ya serikali. Wanapitia changamoto. Kuna wengine mnaokuta ukiingia, ingieni YouTube mwe mnasikiliza. Mimi nasikiliza sana YouTube. Wengine wanakutana wa mama na changamoto, linakuja liteja, linataka ligonge bure. Ukiingia YouTube unajisikiliza. Leo ni kipindi cha kina mama, kwa hiyo msishangae ninapoongea hivi. Naona YouTube. Anakuja mteja anataka agonge bure. Mama anapalangana palangana mpaka akapate kawembe. Ndio anapewa hako kabuku. Hebu angalia shida wanazopitia. Ukiingia YouTube hizi kesi nyingi sana, utaona, utajionea wewe mwenyewe. Lingine linakuja yanavizia pale mawili pembeni, akiingia tu yameingia matatu. Changamoto. Yule mama hana ubavu. Aibu, akianza kupiga kelele, aibu ataipeleka wapi? Na watu wanajua ni swala tano au wanajua ni Mkristo mzuri. Atafanya nini? Inabidi avumilie, agongwe na yote. Yakitoka anaanza kujuta, hii kazi sasa niache. Nini yote shida ya serikali haiwasaidii watu. Unamuuliza huyo mama saa ingine umesoma, anakuambia ana degree, hana kazi. Sasa hii kazi ya nini? Hii kazi ni ya nani? Hizi elimu za shule ya Bongo za nini? Zinawasaidia nini watu? Madada hawa mamama wamejazana Oman kwenda kufanya kazi za ndani Oman. Na tena ukiwauliza madada wanaoenda kufanya kazi Oman, wengi wamesoma na huko wanauliwa kweli kweli. Nadhani mnao kujaga kwenye peji yangu mnaniona, wanauliwa kweli kweli. Hakuna nchi inaowaua kama nani Oman na Saudia. Wanauliwa hawa madada zetu wengi, hasa wanaotoka Kondoa, Tanga, Dodoma. Rekodi nimeifanya, wako madada 30,000 wa Kitanzania. Je, serikali inajua wanafanya kazi za ndani Oman 30,000, na waliofungwa jela wako 4,500.
Hiyo ni ripoti ya mwaka juzi. Waliofungwa jela wako 4500. Umeona? Wako 4500 waliofungwa. Sole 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 na
Katua, unaweza ukaendelea kidogo, maana ukitokea pembeni waga unanoga. Ehe, unaweza ukaendelea kidogo labda mpaka Kasama atarudi hapo. Pasipoe yani.
Kasama naona katoka na shida tu au?
Na simu huyo. Kwa hiyo ungechanua chanua hapo alafu akirudi.
Basi mimi nachanua chanua kidogo kwa sababu leo ni siku ya wanawake leo. Kwanza jamani, ile video ya Mafele jamani, vipi, ishatoka au vipi? Kwa sababu leo ni siku ya wanawake na Mafele alifanyiwa kitendo kile cha nini kizuri. Yeah, alitiwa adabu kidogo. Sasa tunataka tuione kama imetoka. Kama imelitoka jamani, mturushie, kwa sababu sisi wengine ni waandishi wa habari, tupate tuichambue, kwa sababu wengine wanaelezea lakini sio uhalisia kile kitu, haki nini. Pengine mimi ni journalist, nitakielezea uzuri kwa sababu ni mwandishi wa habari, nitakielezea uzuri, yeah.
Mie ninamwombea sana huyu jamaa.
Haya, mengine hapa tunaendelea na Bimsumi. Bimsumi kenda kuchukua manyunga makokeni huko Makaribiani huko makokeni kenda kuchukua huko Maamerika huko, aje auze manyunga, kwa sababu sasa hivi misaada hapati, akaona te sasa hivi hapa la kufanya niendeleze dili zangu za manyunga, nikachukua meli yangu ya unga niitie hapa ndani Tanzania niuze. Mungu kishamkataa kila pahala, na dili la manyunga pia limebuma, kakamatwa, meli limekamatwa. Sasa hivi anahangaika, anatafuta watu ili kesi iuliwe, ili apate arejeshewe ile meli yake. Lakini sasa tunamwambia hivi, bwana, fanya uondoke hapo hapo, fanya uondoke. Mara jitia kwenda Zanzibar, mara jitia kwenda Zanzibar kwao huko kenda kufuturisha. Sasa unafuturisha nini wewe wakati huku ushaua? Huku Tanganyika umeua watu tele, umeua si chini ya watu 10,000, si 15,000. Alafu unajipeleka kwenu Zanzibar, umeona Ramadhani sasa hivi ati ndo unaenda kufuturisha. Hiyo futari yenyewe haramu, imejaa damu za watu hiyo futari. Haya, Mungu gani atakayekubali hiyo futari yako? Mungu gani atakayekubali hiyo futari yako? Alafu unajiita mie Muislamu. Wewe Muislamu wewe, eh? Ungeliua watu wewe kwa tamaa zako za cheo ungeua watu, eh? Wewe sio Muislamu bwana, wewe sio Muislamu kabisa wewe. Wewe ni mnafiki mkubwa wewe. Mshenzi, wewe ni mnafiki. Tena wacha kuua watu wewe. Acha kuua Tanganyika na Tanzania bwana. Wacha, mshenzi mkubwa wewe. Muuaji, jambazi mkubwa. Tumechoka kuibiwa nakwambia. Hati leo siku ya wanawake, wanawake wametuheshimisha. Wewe mwanamke gani? Wewe sio mwanamke. Wewe ni mwanamke lakini una jinsia ya kiume. Kwa nini unaua watu? Unateka watu? Wewe mwanamke bado unajisifu. Mimi mwanamke, umeenda kutafuta gari, umeenda kumhonga mamake Kanumba. Unampa gari. Gari wananchi tele wana shida. Wananchi wana shida, wanaomba. Wananchi wana shida, wanaomba, hawana hata chakula wananchi. Unaenda kumpa gari la milioni 60 mamake Kanumba, uonekane ni mtu mwema, ati siku ya wanawake umempa gari. Labda unataka kwenda kumsaga, hamna chengine tu. Labda umemuhonga, umeona kama unavyomuhonga milioni 100 yule Shilole, mke na mkasagana, labda na yule ndio umeenda kumuhonga, labda ukamsage. Hamna chengine.
Natoboa siri.
Endeleeni jamani kidogo na kunywa maji kwanza. Nini?
Mie ninaona baada ya Sama kupita na wengine waliofuata wameongea ukweli na wanatoboa siri ambazo mimi mwenyewe ni vigumu kwangu mimi kuzizuia. Mimi ninachosema tu kwamba hawa watu wote wanaongea ukweli. Unajua, watu wa haki wanapokutana pamoja, sauti zile zinaungana, hamna ugomvi. Ndiyo maana hata kama akitokea mtu yeyote akaingilia katikati ya haya maongezi akaleta habari tofauti, sisi tunaweza tukaita.
Ukimaliza kunywa maji utuambie tukupigie makofi.
Bila shaka unatakiwa umpe huyu nafasi mwingine aingilie hapo mbele. Asante.
Pigieni makofi Na ni video ya Mafwele mnitafutie video Mafwele.
Ninywe maji kidogo. Pigie makofi bwana kaka wake amemaliza kunywa.
Constable Kenya.